Assalamu alaikum, karibuni Safina High School. Leo tunataka tuangalie reading and writing numbers. Kwa mfano tukiandika namba kama hii, hii inasomwa 0 1 ama kwa ufupi inasomwa 1. Nikiongeza hivi inakuwa 0 1 2 ama inasomwa 12 12 hiyo, sawa. Tukiandika hivi, hii inasomwa vipi? 19. Na je, tukiandika hivi, hii inasomwa 203, 203. 203 inasomwa kama 203. Nafikiri mpaka hapo watu wote ambao wanajua kusoma 3 numbers wamenielewa. Lakini tukipita hapa sasa, kwa mfano namba kama hii 987 bado inasomeka, hii ni 987, 987. Hiyo bado ni rahisi. Tukiandika namba kama hii 235 bado ni rahisi. Hii inasomwa 235. Lakini sasa tukija namba hizi kubwa kubwa 2376431, unaweza pata kuna mtu anashtuka, anaogopa, hajui kuisoma. 9876543 inaweza ikamshtua mtu. Ama namba kama hii 70 50 70 57, namba kama hii ukitaka kuisoma kwa kizungu itakuwa ni nini? Je, ni 7 million? Je, ni 70 billion? Je, ni 705 million? Ama ni billion ama ni trillion? Tutaziangalia zote sasa hivi baada ya kuanza question hii, example ya kwanza. So tukiwa na namba kama hivi 234, hii itasomwa 234. Ukiongeza namba nyuma yake hapa sasa, hii itakuwa ni 1234. Nikiongeza kwa mfano namba hii nyuma yake, hii itakuwa 31234. Nikiongeza namba nyingine sasa, hii itasomwa 931,234. Twasoma vipi? Twaanza hivi, wachukua namba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya namba tatu unaweka koma, lakini hii koma iangalie huku hivi, koma. Kisha hizi namba tatu za mwisho unazisoma kawaida, so hizi zitasomwa tu 234. Lakini hizi namba tatu za baada yake hizi zitasomwa vipi? Hizi utasoma na 1000. So hapa sasa itakuwa 931,234. Umeona hiyo 234 nimeisoma tu kawaida. Nikiongeza namba nyuma yake itasomwa vipi sasa? Itasoma namna hii. Ukiongeza namba nyuma yake, kwa mfano nimeongeza hapa 0 1. Hizi namba tatu kawaida, hizi namba tatu 1000, kisha weka koma. So unaona hapa kuna koma, nikija tena namba tatu naweka koma, kila namba tatu ninaweka tena koma. Hizi za mwisho zitasomwa kawaida tu. Hizi tatu hapa zitasomwa na nini? 1000. Kisha zilizobaki hapa mbele zitasomwa na million. Kama hii ni 10 million 931,234. Nikiongeza kwa mfano namba hapa, bado hizo ni namba tatu, so hiyo ni 710 million 931,234.
234. Nikiongeza nyuma yake hapa nitaweka tena koma, labda niweke hivi 908. Hii itasomwa kama billion. So itakuwa 908 billion 710 million 931,234. Hebu tuangalie example moja hapa. 971 354 673 201. Namba kama hizo za hapo juu. Waanza mwisho tatu, 1 2 3, alafu waweka koma. Kisha 1 2 3 tena waweka koma. So hii namba tatu za kwanza koma, namba tena tatu koma, namba tatu tena koma. Hii ya mwisho utasoma vipi? Utasoma kawaida. Inayofuata utasoma vipi? Utasoma 1000. Inayofuata utasoma vipi? Million. Na inayofuata utasoma vipi? Billion. Na ingekuwa kuna namba tatu zingine, kwa mfano ingekuwa hivi 3 5 4, hizo namba tatu za huku mwisho zitasomwa trillion. So hii namba kama naanza mwanzo mpaka mwisho itasomwa hivi 354 trillion 971 billion 354 million 673,201. Kwa hivyo namba hata ikawa ndefu vipi, unaigawanya tu mara tatu tatu, inakuwa rahisi kusomwa. Hebu tuangalie example moja haraka haraka hapa. 301254. Hii itasomwa vipi? Namba tatu za kwanza unaweka koma, hizi utasoma kawaida, kisha hizi hazijafika tatu ama ziko tatu peke yake utasoma na 1000. So hii itakuwa 301,254. Ehe, tuangalie example nyingine hapa. 409307. Hii itasomwa vipi? Namba tatu koma, namba tatu soma. So hii itasomwa 409,000, alafu 307 itasomwa tu kawaida. So itasomwa 409,307. Tuangalie example za haraka haraka sasa. 307 hii itasomwa vipi? Hii itasomwa 307. Kwisha hiyo. Je, ingekuwa hivi? Je, hii tumesema inasomwa vipi? 307, 307 hiyo rahisi sana. Twende nyingine. Kwa mfano namba kama hii 50890, hii itasomwa vipi? Utakuja huko mwisho utahesabu namba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hizi namba tatu, kisha baada yake utaweka koma. Alafu hizi namba mbili utazisoma upande wa 1000. So itasomwa vipi hii? Itakuwa 50,890. Ukitaka kuiandika utaandika hivi 50,890. So 50,890. Haya, hii yasomwa vipi? Utakuja 0 3 hizi za mwisho koma, alafu hizi zilizokuja hapa. So hii itakuwa 20,000. Alafu na hizo 0 za mwisho itakuwa hakuna tena maana kuzisoma sababu nishasoma kuanzia hapa 20,000. Haya, je, nikiandika hivi 00020, hii itasomwa vipi? Hizi 0 za kwanza zote hazisomwi kwa sababu ni 0 tu, lakini hii 20 ya mwisho itasomwa kama 20. So 000020 ni kama tu 20. Hata nikaongeza 0 zingine hapa hazibadilishi kitu, itaanza kusomwa hapa tu, itakuwa 20. Ehe, tuangalie hii 00009, hii itasomwa vipi? Hii itasomwa tu 9 ya mwisho.
Lakini nikiongeza namba hapa, kwa mfano niongeze hapa 7, sasa hizi 0 zitakuwa na maana na zitasomwa. Nitafanya vipi? Nitakuja huku mwisho nitahesabu namba tatu, nitaweka koma. So hii itasomwa vipi sasa? Namba tatu zinazofuata ni hizi 700. So itasomwa 700,000, itasomwa namna hii 700,000, alafu and hii iliyobaki ni 009. So itasomwa vipi hiyo iliyobaki 009? Itasomwa tu and 9. Jibu litakuwa 700,000 and 9. Ehe, tujaribu hii pamoja. 700, 500, 900, 300. Hii itasomwa vipi? Hizi za tatu za kwanza zitasomwa kawaida, alafu tatu zinazofuata zitasomwa 1000, alafu hizi zitasomwa million, kisha hizi mwisho zitasomwa billion. So itakuwa 700 billion, 500 million, 900,000, 300. Hizi za mwisho zitasomwa tu 300. Sawa hiyo? So 700 billion, 500 million, 900,000 and 300. Ehe, tusome hii hapa. 35, 35, 35, 35, 35. Utasoma vipi? Namba tatu, koma. Namba tatu, koma. Namba tatu, koma. Hizi tatu za mwisho kawaida. Hizi zinazofuata 1000. Hizi zinazofuata million, na hii inayofuata itasomwa billion. So itakuwa ni 3 billion 535 million 353,535. Tayari hiyo. Ehe, tujaribu na hii nyingine. 503 407 1890. Utasoma vipi? Namba tatu za mwisho utaweka koma, utasoma kawaida. Namba tatu zinazofuata utaweka koma, lakini hapo utasoma na 1000. Namba tatu zinazofuata utaweka koma, hizi utasoma na million, kisha namba iliyobaki utasoma na billion. So hii itakuwa 5 billion. 034 itasomwa vipi? 034 itasomwa tu 34. So itakuwa 5 billion 34 million 71,890. Tuisome tena hiyo kwa makini. Namba tatu za kwanza koma, namba tatu zinazofuata koma, namba tatu zinazofuata koma. Hii ya mwisho itaanza na 5 billion. Alafu 034 itasomwa vipi? Itasomwa 34 million, kisha itafuata 071 ambayo itasomwa kama 71 million, kisha itafuatwa 890 itasomwa tu kawaida 890. So jibu kamili litakuwa 5 billion 34 million 71,000. Naandika hapa million, mbona? Muniambie tafadhali nikiwa nimekosea. Hiyo ni 71,000, alafu ndo itaisha na 890. Yes, one more example, alafu tuingie kwenye maswali sasa ambayo nyinyi mnafaa kujaribu mkitype. Tafadhali, if you are joining us now, tujulishe muko shule gani na county gani. Ni mzazi ama ni mwanafunzi? Tujulisheni muko primary school, high school, university. Tujulisheni muko shule gani na county gani. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Ukija WhatsApp tutakusave namba yako Na tukusaidie kufanya maswali kama haya na maswali yenye uzito zaidi kuanzia nursery mpaka kumaliza KCSE. Naam, tuangalie example nyingine. Tafadhali text us hapa kwenye comment section, tuambie unatoka shule gani na county gani. So, tuangalie question kama hii 353 000 905. Hii itasomwa vipi? Namba tatu za kwanza utaweka koma, utazisoma kawaida. Namba tatu zinazofuata utaweka koma, unafaa usome na 1000 kama kuna kitu cha kusoma. Kisha hizi zilizobaki ziko upande wa million. So hii itasomwa 353 million. Upande wa 1000 twataka kusoma, lakini hakuna kitu cha kusoma, ni zero tu. So hakuna kitu cha kusoma hapo. Utasoma tu 353 million, alafu hii ya mwisho utamaliza na 905. So hii hapa itasomwa vipi? Hii itasomwa kama 353 million, alafu koma, hizo zero tatu hazisomeki, so tutaziwacha tu. Tutasoma 353 million, alafu utaendelea na 905. Kwa hivyo 353 million 905. Tuendelee. 507 007 705 000. Hii itasomwa vipi? Namba hizi tatu za mwisho hazisomwi kwa sasa, lakini tutajua kwamba tukimaliza hapa hii itakuwa 705,000 ndio utamalizia nayo. Utamaliza na 705,000. Lakini tusonge mbele, kuna 007, hiyo ni kama tu 7. Kuna 507, hiyo itasomwa. Kwa hivyo itakuwa 507 billion 7 million 705,000. Alafu zero tatu za mwisho haziongezi kitu, so zinaachwa hivyo hivyo. So hii itasomwa 507 billion 7 million 705,000. Haya, tuangalie nyingine. 308 000 000 009. Hii itasomwa vipi? Namba tatu za kwanza zinasomwa kawaida. Namba tatu zinazofuata zinasomwa vipi? 1000. Namba tatu zinazofuata zitasoma vipi kama kuna kitu cha kusoma? Million. Alafu hii ya mwisho itasomwa kama billion. So hii sasa itakuwa 308 billion, alafu million hakuna, thousand hakuna, lakini mwisho kuna and 9. So hii itasomwa hivi 308 billion, kisha unaruka hivi, hakuna kitu cha kusoma mpaka unamaliza and 9. Kwa hivyo 308 billion and 9, 308 billion and 9. Imeisha hiyo. Ehe, tuangalie nyingine. 400 000 900 000. So hii itasomwa vipi? Ukiangalia 400 uko upande wa billion. So 400 billion, million hakuna ya kusomwa. So itasomwa vipi hii? Itakuwa 400 billion 900,000. Kazi imeisha hiyo. 400 billion and 900,000 ama 400 billion 900,000. Kazi imekamilika hiyo. Turudi sasa tuangalie hii mifano mirefu mirefu, tuisome haraka haraka. I hope by the end of this lesson kila mmoja atakuwa anajua how to read and write numbers. So hii itasomwa vipi? Utakuja namba tatu utaweka koma, namba tatu tena utaweka koma.
Itasomwa 2,376,431. Twende mbele. 782 weka koma hiyo, 456 weka koma. Hii itakuwa 3,456,784. Twende next. 123 comma 123 comma, kisha hii ya mbele itakuwa million. So 9,876,543. Imekamilika hiyo. Twende nyingine. 125 comma 403 comma alafu 5. So hii itasomwa 5,403,125. Twende nyingine. 634 weka koma, 345 weka koma, kisha 7. So hii itasomwa 7,345,634. Twende nyingine. Jaribu kabla yangu, comment. Andika hii namba alafu comment jibu lako kwa maneno. So 466 unaweka koma, 963 unaweka koma. Utaanza vipi? Hii itakuwa 8,963,466. Twende next. 123 comma 123 comma. Kwa hivyo 3,834,509. Twende ya mwisho. 319 waweka koma, 410 waweka koma, kisha mbele kuna 5. So hii itakuwa 5,410,319. Hiyo ni 5,410,319. Ehe, twende next. Kumbuka namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Do not read it in words tafadhali. Aya, twende mbele. So 7809963. How do we read it in words? 963 utaweka koma, 809 utaweka koma, alafu utaanza na 7. So itakuwa 7,809,963. Ehe. 6973077. How do we read it in words? Namba 3 077 unaweka koma, namba 3 973 unaweka koma. So itakuwa ni 6,973,077. Ehe. 6,973,077. Twende mbele. 3897654. Tunaanza vipi kusoma? Upande wa left hizi, upande wa right mwisho hizi tatu unaweka koma. Namba tatu tena 897 unaweka koma, kisha unaanza mwisho sasa 3,897,654. Twende mbele. 8345132 unaanza vipi? Namba tatu za mwisho unaziwekea koma, namba tatu zinazofuata unaweka koma, alafu unaanza kusoma. So itakuwa 8,345,132. Zimekamilika hizo. Twende mbele. 705070507. Utaisoma vipi using words? Utakuja hizi namba tatu za kwanza huku mwisho 507 utaweka koma, 070 utaweka koma, alafu utaanza kusoma sasa, kwa sababu hakuna tena zaidi ya namba tatu. So utasoma 705 million 070 itasomwa kama 70, lakini kwa sababu iko mahali pa 1000 Tutaisoma 70,000, alafu tutamaliza na 507. So hii ni 705 million 70,507. Ehe, twende mbele. 389 237 48131 tutaisoma vipi using words? Utaanza na hii 131, utaweka koma, 748 utaweka koma, 923 utaweka koma, alafu utaanza mwisho sasa. Hizi tatu za kwanza ni kawaida, hizi tatu zinazofuata ni 1000, hizi tatu ni million, kwa hivyo hizi ni billion. Itakuwa 38 billion 923 million 748,131. So hizi tatu kawaida, hizi tatu thousand, hizi tatu million, hizi tatu zitakuwa billion. So billion, million, thousand kawaida itakuwa 38 billion 923 million 748,131. Twende nyingine. 100 300 12130 utasoma vipi? Namba tatu za mwisho utaziwekea koma, namba tatu zinazofuata utaweka koma, namba tatu zinazofuata utaweka koma, kisha utaanza kusoma sasa. Za mwisho kawaida, tatu zinazofuata thousand, tatu zinazofuata million, kisha zinazofuata mwisho itakuwa hapa ni billion. So itakuwa 10 billion 30 million 12,130. Twende mbele. 303050, namba tatu za kwanza kawaida, namba tatu zinazofuata ni 1000. So hii itakuwa 303,050. Kwa hivyo 303,050. Twende nyingine. 190321053 utaisoma vipi? Kwa kutumia maneno. Utakuja hizi namba tatu za mwisho utaweka koma, namba tatu zinazofuata koma. Hapa namba tatu za kwanza ilikuwa kawaida, namba tatu zinazofuata ni 1000. Kwa hivyo hizi namba zinazofuata mwisho zitakuwa ni million. Itakuwa 190 million 321,053. Kwa hivyo 190 million 321,053. Ehe, twende next, namba 18. So 1 2 3 za mwisho unaziwekea koma, unazisoma kawaida. 1 2 3 zinazofuata unaweka koma, unasoma na 1000. 1 2 3 zinazofuata unaweka koma, unasoma na million. Kisha 1 2 3 zinazofuata billion, na kama kuna mbele yake zitakuwa ni trillion. So hii itakuwa 113 billion 102 million 7,143. Kisoma hiyo ni 113 billion 102 million 7,143. Twende next, number 19. 1 2 3 kawaida. 1 2 3 hizi utasoma na 1000, kisha zilizobaki utasoma na million. So itakuwa 22 million 11,990. Twende mbele. 1503198933. How do we read that using words? Namba tatu za mwisho utazisoma kawaida. Namba tatu zinazofuata utasoma na 1000. Namba tatu zinazofuata utasoma na million, kisha namba inayofuata utasoma na billion. So itakuwa ni 1 billion 503 million 198,933. Hiyo itasomwa 1 billion 503 million 198,933. Number 21, 9 alafu 03 03 03. Kwa hivyo 03 za mwisho ndo zinakufikisha 1000, sio? Hizi 03 zinazofuata zinasomwa ndani ya 1000. 03 zinazofuata zinasomwa ndani ya million, alafu hii iliyofuata itasomwa ndani ya billion. So itakuwa 9 billion. Zinazofuata zote ni 0, hakuna cha kusoma baada ya 9 billion. So hii 9 yenye 0 9 itasomwa tu 9 billion. Kama nitaongeza 0 zingine tatu itasomwa 9 trillion. Twende mbele, namba 22. 1 0 0 0 4 0 0 0 1 0 0. Ukitaka kuweka koma utaanza wapi? Namba tatu za mwisho 100 utaweka koma. Namba tatu zinazofuata utaweka koma. Namba tatu zinazofuata utaweka koma, alafu utaanza kusoma. Namba tatu za mwisho kawaida, zinazofuata 1000, zinazofuata million, zinazofuata billion. So hii itasomwa vipi? Hii itasomwa kama 10 billion 4 million 100 shillings kama zilikuwa ni pesa. Kwa hivyo 10 billion 4 million and 100. Pia yaweza ikasomwa 10 billion 4 million 100. Hiyo 03 kwenye 1000 hazisomwi kwa sababu hakuna cha kusomwa. Tuendelee mbele. Namba 23. I think watu washaanza kuzoea sasa. So 234 509. Hiyo itasomwa vipi? Itasomwa 234,509. Kuisha kazi. Namba 24 itasomwa vipi? 50 50 50 55. 505 utaweka koma, 050 utaweka koma, 505 utasoma. Kwa hivyo utaanza 505 million 50,000 kisha 505. Ehe, tujaribu hii namba 25. Namba kama hii kwa mfano 3 3 3 3 3 3 3 3. Utazihesabu vipi? Namba tatu za mwisho koma, namba zinazofuata koma, kisha utaanza kusoma. So itakuwa 33 million 333,333. Twende namba 26. 407 008 9001. Utaanza vipi? Utakuja namba tatu za mwisho kabisa ndo utaweka koma. Namba tatu zinazofuata utaweka koma. Namba tatu zinazofuata utaweka koma. So hii itasomwa vipi? Hii itasomwa 4 billion 70 million 89,001. Kwa hivyo 4 billion 70 million 89,000 kisha and 1. 4 billion 70 million 89,001. Twende mbele, namba 27. Nafikiri zimeanza kutosha hizi, sio jamaa? Mshazoea. 508, acha nianze na 3 mara hii. 3508 9700 30. Utaanza vipi? Namba tatu za mwisho koma, namba tatu zinazofuata koma, namba tatu zinazofuata koma. Acha niongeze na hapa 9. So hii itakuwa 93 billion 508 million 970,030. Yes, number 28 if you are ready. 807 300 509 307 183. So namba tatu za mwisho kawaida, namba tatu zinazofuata thousand, namba tatu zinazofuata million, namba tatu zinazofuata billion, na namba zilizokuja mwisho hapa ni trillion. So itakuwa 807 trillion 300 billion 509 million kisha 307,183. Naisoma tena, 807 trillion 300 billion 509 million 307,183. Namba mbili za mwisho na kuachia kama homework. Hebu niandikie majibu hapa kwenye comment section. Namba 29 inasema hivi: 407 308 907. Write this in words, unipatie majibu. Namba 30 inasemaje? Namba 30 inasema 500 005 700 007. Nisomeni hayo maneno ama hizo tarakimu in words. Someni hizo numbers using words. Niongeze moja ya mwisho. 543 479 835. Kwanza itype kwa numbers, alafu ndio ujibu in words. Tafadhali read those numbers in words. Kama una maswali yoyote, tutafute kwenye channel yetu ya high school, ya primary na ya university. 0717 588 568 ndio WhatsApp, na channel yetu inaitwa Safina High School. Kwa hivyo tunawakaribisha tena, tuzidi kusoma pamoja. Namba yetu ni 0717 588 568. Endeleeni kufanya bidii, endeleeni kufanya mazoezi, zisome wewe, umsomeshe na mwenzako. Hizi ndizo zenye kujenga teknoloji, hizi ndizo zenye kujenga maendeleo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mutazisoma, mutazifahamu na mutajenga teknolojia ya kukomboa ulimwengu. Tunawatakia kila la kheri. Kullu am wa antum bi khair. Kila mwaka mujipate katika mambo ya kheri, mambo mazuri, mambo mema, mambo yenye baraka tele tele. Tunawatakia kila la kheri. Eid Mubarak. Mpaka tutakapoonana tena, tunawashukuru sana. Ahsantum.